Ikiwa tayari mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara umeshamalizika, timu zikijiandaa na mzunguko wa pili na dirisha dogo la usajili. Kwa klabu ya Simba mambo ni tofauti kidogo ukilinganisha na vilabu vingine. Kwao hii ndiyo nafasi adhimu ya kujiimarisha kwa ajili ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika ambayo inatarajiwa kulindima hivi karibuni. Maandalizi ya Simba yataanzia kwenye usajili wa dirisha dogo, kwa maana kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa kutolewa na wengine wanapaswa kuletwa. Lengo ni kuimarisha pale penye udhaifu na pale palipo bora kupafanya pawe bora zaidi. Kabla ya kutafuta ni nani wa kumwacha na nani wa kumleta, kwanza lazima tujue ni maeneo gani yanahitaji marekebisho ya haraka, kwa maana yanahitaji maingizo mapya. Tazama kikosi hiki. Golini yupo Aishi Manula, sabu zake ni Kakolanya, Ali Salim na Ferozi. Kulia yupo Kapombe, sabu yake ni Isla, na kushoto yuko Shabalala, sabu yake ni Gadiel Michael. Katikati ni Onyango na Henoki Inonga, huku sabu zao ni Momo, Kenneth na Nyoni. Viungo wa ulinzi double pivot ni Mzamiru Yasin na Sadio Kanouté, sabu zao ni Mkude, Akpan, Nyoni na Nasoro Kapama. Juu ya hawa kuna Clatous Chota Chama ambaye sabu yake ni Nelson Okwa. Kulia na kushoto kuna Augustine Okrah na Pape Sakho. Sub zao ni Kibu Dennis, Peter Banda na Jimson Mwanuke. Baada ya watatu hawa ni Moses Phiri, sabu yake ni Kiombo na John Bocco. Ukitaka kujua kuna mapengo, anza kumtoa mmoja mmoja kwenye kikosi cha kwanza, kisha niambie hao sabu zao wana uwezo sawa na wale wa kikosi cha kwanza. Tazama kwa sasa, je, wana ushindani sawa? Anzia kwa Manula hadi kwa Phil. Baada ya hapo, tazama aina ya tabia za wachezaji waliopo. Je, zinatoa faida kwa timu kuwa flexible kimbinu? Kama jibu naliona lina mushkil, basi jua kabisa Simba inahitaji maingizo mapya. Addition point ni kuwa hadi sasa Simba imeshinda mechi 10 kati ya 15. Imefunga jumla ya magoli 31 na kufungwa magoli 7. Ukitazama magoli 7 waliofungwa utabaini kuwa kuna mapengo kadhaa. Katazame mechi 4 walizotoka sare, nenda katazame mechi dhidi ya Namungo, dhidi ya IHF na Tanzania Prisons ambazo Simba ilipata ushindi mwembamba wa goli 1-0, kisha maliza na mechi dhidi ya Azam ambapo Simba ilikubali kulala kwa goli 1-0. Ukirudi utakubaliana nami kuwa Simba ina mapengo. SoccerData tayari tumeshafanya homework yetu na leo nakuletea maeneo matano ambayo kwa haraka haraka ndiyo yenye changamoto kwenye kikosi cha Simba na pasi na shaka yanatakiwa kufanyiwa marekebisho ya haraka. Kumbuka kukamilika kwa maeneo haya, Simba itakuwa na balance na hapo ndipo itakapokuwa tayari kwa ajili ya kupambana na vigogo wengine wa barani Afrika. Je, ni maeneo gani hayo? Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kwanza ni beki wa pembeni kushoto. Katika eneo ambalo lilikufa tangu misimu miwili iliyopita ni hili. Hili ndilo eneo pekee lisilo na ushindani kabisa. Kiufupi lina utawala wa chama kimoja. Huenda usione madhara yake kwa sababu Mohamed Hussein hajawahi pata majeraha ya muda mrefu. Siku akipata timu itatamani kufanya usajili wakati ambao sio wa kufanya usajili. Katika mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania tulishuhudia baada ya kutolewa kwa Gadiel Michael aliingia Kenneth Juma, kitu ambacho kilimlazimisha Kapombe kwenda kucheza kama beki wa kushoto. Hii inaonyesha ni jinsi gani eneo hili ni tatizo kubwa. Hili kwangu ndilo eneo la awali linatakiwa kutatuliwa kwa haraka na kwa jicho la kipekee zaidi. Uzuri ni kwamba Tanzania kama nchi tuna wachezaji wazuri wa kushoto ambao wanaweza kupatikana kwa urahisi zaidi. Beki mpya lazima awe na uwezo mkubwa kiasi cha kumpa changamoto Shabalala. Huyu Gadiel Michael ameshashindwa, lakini zile mambo za kusema Tanzania hakuna beki kama Gadiel ni uongo mkubwa. Ni nadharia tu. Walio zaidi ya Gadiel wapo tena wengi tu. Uchambuzi unaofuata utakupa majina yote kamili. Eneo la pili ni eneo la kiungo wa ulinzi. Simba ina wachezaji kadhaa wanaoweza kucheza kama viungo wa ulinzi kama Jonas Mkude, Sadio Kanouté, Mzamiru Yasin, Victor Akpan, Erasto Nyoni, bila kumsahau Nasoro Kapama. Kati ya hawa wote Jonas Mkude, Kapama na Nyoni ndio wanaweza kucheza kama holding midfielder. Swali, je, wana viwango gani kwa sasa? Unaenda kimataifa halafu unamtegemea Nyoni au Kapama, hivi ni kweli? Ili kujua hii ni shida, tazama hata kikosi cha kwanza cha Mgunda utabaini kuwa anawatumia box to box wawili, Kanouté na Mzamiru mmoja hucheza kama holding. Siku ambayo wawili hao watakosekana kwa pamoja, ujue kabisa Simba inaenda kupoteza mchezo. Hiki ndicho kilichotokea dhidi ya Azam FC. Hii ni majibu tosha kuwa Simba haina holding mwenye quality ya kutia matumaini. Jicho la kiusajili linapaswa kuitazama nafasi hii kama muhimu na inayohitaji majibu ya haraka. Simba lazima iingie sokoni ipate holding midfielder aliye chap, tough na work rate kubwa zaidi ya Jonas Mkude. Kisha juu yake aanze Mzamiru au Sadio Kanouté kama box to box. Klabu kubwa kama Simba ipo makundi halafu iwe inasumbuliwa na kukosekana kwa mchezaji mmoja. Hivi ni kweli?
Hii haiwezekani.
Klabu lazima iongeze mchezaji katika eneo hili ili kujipa upana wa machaguo zaidi.
Eneo la tatu na la muhimu ni winga pasel.
Katika maeneo ambayo ni ya kimkakati zaidi huko tunakoelekea ni eneo hili la winga kiasili. Kwa sasa Simba ina winga pasel wawili, Agustini Okrah na Peter Banda. Hawa akina Sako, Kibna Chama na wengine wanaweza kutumika kama manusu winga na washambuliaji kuliko kutumika kama winga anavyoweza kutumika Peter Banda. Kuwa na manusu winga wengi kwenye kikosi kuna mbana kocha kimbinu, kwa sababu kuna mechi atahitaji kucheza na mawinga lakini hawapo. Atalazimika kuanza na Chama kama winga, bado hatoleta matunda yale yaliyokusudiwa. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Coastal Union, Chama alianza kama winga kipindi chote cha kwanza, lakini hakuleta matokeo chanya kwa maana kupiga krosi. Mbinu ilipofeli kipindi cha pili, Mgunda akamrudisha katikati, Simba ikashinda 3-0. Hii ni maana tosha kuwa Mgunda alitamani kucheza na mawinga lakini hakuwa nao. Kiufupi, hili ndilo eneo nyeti na linalohitaji winga wa kweli, machachari mwenye uwezo wa kutembea na chaki na kucheka na nyavu.
4, Simba inahitaji mshambuliaji.
Mwanzoni mwa msimu Simba ilikuwa na mshambuliaji wake kutoka Serbia, Dejan Djordjevic. Kwa bahati mbaya hawakumaliza naye mzunguko wa kwanza. Hii pekee sio sababu ya kusema Simba iongeze mshambuliaji, lakini uhitaji wa deadly striker ni mkubwa zaidi. Kwa jinsi Simba inavyocheza, ubora wa Moses Phiri upo katikati. Siku eneo la Chama likiwa mateka, Phiri hana kazi pale juu. Magoli anayoyafunga sio ya kona, labda useme aunganishe kwa kichwa. Phiri hana faida ya mipira ya cross kutoka pembeni mwa uwanja. Mwenye hiyo faida ni John Bocco. Shida ya Bocco ni kukosa mwendelezo, sio mchezaji wa kutumainia kwenye safari ngumu za kimataifa. Hii ni sawa pia kwa Kiombo. Simba inahitaji deadly striker mwenye uwezo wa kufunga magoli kwa kutumia njia mbalimbali za kimashambulizi. Narudia tena, Phiri ni mzuri wa kupokea pasi kutoka katikati na kushuti. Ukitaka kumuua ni eneo la kati life. Hii itamfanya ashuke chini kilazima afuate mipira, na hata akiipata atakuwa mbali na lango la mpinzani, na hapo atatakiwa kudribble umbali mrefu na mwisho atapokonywa mpira. Simba kwa sasa inahitaji mshambuliaji ambaye hatoathiriwa na kutekwa kwa eneo la kati. Huyu ni lazima awe exceptional, hasa kwenye matumizi ya mipira ya cross kwa Kapombe na Shabalala, lakini pia mipira ya kutoka katikati ya uwanja.
Eneo la tano ni kocha.
Ningekuwa wa ajabu kama nisingesema hili. Binafsi naamini Simba ilianza kuyumba baada ya kumtimua Didier Gomes. Hapo ndipo chanzo cha performance mbovu. Pale ndipo Simba ilianza kupoteza uwiano wa kikosi na mbinu za kocha. Pale ndipo makocha wengi walioletwa walijikuta wanalazimishwa kuwa watumwa kwa maana ya kuabudu mbinu zinazowabeba wachezaji zaidi ya wao wenyewe. Pablo akaja na Gegen pressing iliyokosa wachezaji wa kufanya hivyo, mwishowe akatimuliwa. Zoran Maki alikuja naye na mawe yake ya kujilinda vizuri na kushambulia kwa haraka kuanzia katikati, naye akafeli. Alishindwa kumtumia Akpan na wengine. Kiufupi hakuwa na wachezaji wa kutimiza mbinu zake. Sasa hivi yupo Juma Mgunda, naye hajasajili hata mchezaji mmoja, lakini hata hivyo bado hana kabisa mbinu. Sio kocha wa kimkakati uwanjani, ni kocha wa kuinspire zaidi ya kufundisha. Wachezaji wa Simba wanajikuta wao wapambanaji kwa kutumia nguvu nyingi kuliko mbinu. Kuwa na kocha wa hivi, Simba haiwezi kutoboa salama hadi mwisho wa msimu, na huko Afrika tutashuhudia mengi zaidi. Kwenye dunia hii yenye makocha mafundi wa mbinu, unahitaji kocha jeuri uwanjani, mgumu, mtamu wa kutega na kutegua. Simba inahitaji kocha mpya, lakini itakuwa ni kosa lile lile kama hawatompata kocha mpya mapema kabla ya usajili. Lakini pia watakuwa wamefanya kosa kama wakimwacha Juma Mgunda.
Kanuni hapa ni moja.
Kwenye benchi la ufundi, kama huna kocha mzuri kimbinu, basi mlete mzuri, na huyo unayejua kuwa ni motivation speaker, basi mpe usaidizi.
Game over.
Narudia tena, maana hili ndilo eneo linaloitafuna Simba kwa sasa. Muda sahihi wa kuwa na kocha mpya ni sasa. Wasifanye usajili hadi kocha mpya atakaposhauriana vizuri na Mgunda. Kinyume na hapo, tuendelee kushuhudia drama za hapa na pale. Kabla ya kumaliza, ni kuombe wewe mfuatiliaji na mpenzi wa uchambuzi wa SoccerData kuchangia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji. Changia leo ni kutag katika uchambuzi bora unaofuata. Niambie, ni eneo gani lingine mbali na haya matano linahitaji kurekebishwa? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.